Na mtazamaji, na sasa tunaangazia suala ambapo Chuo Kikuu cha Eldoret kinafungua maabara ya kufanya utafiti wa kilimo au ufugaji samaki.
Bila shaka ni hafla ambayo mwenzangu Gabriel Kudaka amehudhuria kuanzia mida ya asubuhi hivi, na sasa tunaungana naye moja kwa moja na tufahamishe ni kipi ambacho kinajitokeza katika hafla hiyo. Kudaka, karibu sana kwenye NTV ya Dhuhuri, tufahamishe kwa kina tafadhali.
Naam, asante mwenzangu, na ulivyosema tuko katika chuo hiki cha Eldoret ambapo wanazindua maabara maalum ya kushughulikia mambo ya utafiti katika masuala ya samaki. Maabara hii imezinduliwa, imegharimu shilingi milioni 50 na ni ya kisasa. Itakuwa inaangalia masuala labda masuala ya kisayansi, ya kiteknolojia. Kuna samaki wengi ambao wamekuwa hawako salama, wana changamoto, na hivyo basi itawezesha kujua mbona samaki labda wanakula chakula kipi na inafaa ikuwe namna gani ndiposa samaki hawa wakuwe sawa ama salama kwa matumizi ya binadamu. Na chuo hiki cha Eldoret pia vile vile kinahusika kwa uzalishaji wa samaki wadogo ama fingerlings ambao huuzwa kwa kaunti ya Uasin Gishu. Na basi moja kwa moja nitazungumza na baadhi ya viongozi wa hapa tuelezee umuhimu wa maabara haya. Je, unaitwaje na umuhimu wa hii ni nini kuzindua maabara haya leo? Karibu kwa NTV Adhuhuri.
You want me to address in Kiswahili?
Naam, tuko live.
All right. Kwa majina naitwa Dr. Jemima Onsare, Acting CEO, National Research Fund. Leo tuko katika University ya Eldoret kuzindua maabara ya Genetics, Fish Genetics and Genomics Research Laboratory ambayo ni laboratory maabara ambayo ilifanikiwa kupata pesa kiasi cha milioni 50 ili kuweza kununua vifaa ambavyo vinatumika katika utafiti wa genetics. Mnajua kuwa katika nchi yetu ya Kenya tuko na natural resources including blue economy, na hii nchi yetu ya Kenya iko na development policy ambayo ni Vision 2030, na hivyo basi utafiti ni muhimu sana kuchangia katika the overall socio-economic development. Ni kupitia utafiti ambapo tutaweza kusuluhisha shida zile zote ambazo tuko nazo katika nchi hii yetu ya Kenya, na hivyo basi ndio maana National Research Fund ikaonelea kuwa proposal ambayo ilipeanwa na hii university ilikuwa ni ya muhimu sana kwa sababu ilikuwa itatue mambo ambayo yangeweza kuinua uchumi wetu wa Kenya.
Kuna shida zipi labda kwa sekta ya samaki ambazo mna address ni kama labda watafiti?
Well, katika sekta ya samaki I think kuna shida ambazo zinaweza tatuliwa kupitia kwa utafiti, na shida ya kwanza ni kutokuwa na mbegu ambayo pure, how do I say pure?
Sema tu pia ni sawa.
Mbegu ya samaki ambayo ni safi, na hivyo basi maabara kama haya kazi ile watafiti watafanya ni ku generate mbegu ambayo ni safi ambayo itakuwa itasaidia wakulima wengi, na hivyo basi tuweze kuongeza kilimo katika upande wa samaki.
Asante. Je, kuna labda soko la kutosha kuhusu mambo ya samaki?
Asante sana. Mimi ni Profesa Teresa Akenga, Vice Chancellor wa Chuo Kikuu cha Eldoret. Kusema kweli, leo ni siku kuu kwa hii university kwa sababu tumefanikiwa Pata vyombo vya kufanyia utafiti mambo ya samaki. Mnajua samaki ni chakula muhimu sana kwa hii nchi, na ile shida imekuwa mingi sana, ilikuwa shida ya magonjwa ya samaki. Kusema ukweli, samaki hupata ugonjwa. Na ya pili pia samaki haikui haraka vile inatakikana. Tutatatua hiyo, tutatafuta tujue ni shida gani inafanya samaki haikui vile inatakikana. Tena tutatafiti samaki tofauti tofauti, tuone ni zile gani zitapatia mkulima faida haraka kulingana na zingine.
Asante sana Vice Chancellor. Basi ni hayo tu kwa sasa.
Lakini ningependa kushukuru National Research Fund kwa huu msaada, kwa sababu sio rahisi kupata msaada kama huu, na tutaendelea kushirikiana na hao kuhakikisha ya kwamba hii laboratory ina produce results. Asante.
Asante sana. Basi wanasema itasaidia kutatua matatizo ambayo labda yanahusiana na samaki, magonjwa ya masamaki na mambo kama hayo. Kwako mwenzangu.